Wizara ya Afya humu nchini imetuma kikosi maalum cha wafanyakazi wa afya katika mipaka ya kuingia humu nchini baada ya kisa kimoja kuripotiwa cha virusi vya ugonjwa wa Ebola.
Akizungumza katika kiwanja cha ndege cha Jomo Kenyatta, waziri wa afya Sicily Kariuki amesema kufikia sasa hakuna kesi yoyote ya Ebola, akitaja wafanyikazi wa afya wako macho.
Following the appeal to the public to remain vigilant and to report any suspected cases, a 36-year-old lady who had traveled from Malaba town on the Kenya-Uganda border presented herself on the 16th June 2019 to a health facility in Kericho after experiencing symptoms of headache, a fever, and vomiting. The Rapid Surveillance and Response Team, which has been set up to respond, has examined the patient, who is in stable condition, and has confirmed that she does not meet the case definition of Ebola.
Aidha, kikosi hicho cha madaktari wamebobea kupigana na maradhi yale yaliyo nadra na yanayosababisha mauti. Itakumbukwa mwaka wa 2015 madaktari hao walitumwa nchi za Sierra Leone na Liberia kukabiliana na ugonjwa wa Ebola.
And 59 staff deployed at the various ports of entry. And in addition, we have in the last 1 week deployed 21 Ebola champions who have been brought in to support the national team.
Haya yakijiri, idara ya afya katika kaunti ya Kericho imewekwa katika tahadhari ya hali ya juu kufuatia kutengwa kwa mgonjwa mwanamke aliyeripotiwa kudhihirisha dalili za homa hatari ya Ebola.
Even the national office is aware about this, so they're also giving us support. But there are more issues that are happening on the ground, which I will be able to discuss with the team again once we get everything, all the information that we require. But our teams are very active out there, the surveillance team.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.